Wakizungumza na EATV, viongozi wa kanisa hilo wamesema mgogoro huo uliibuka siku 4 zilizopita, lakini ghafla wakashangaa Jumapili wanakuta jina la kanisa hilo limebadilishwa na kuandikwa Assemblies of God Gospel Church International AGGCI, na wakashindwa kuelewa nini kimetokea, huku umiliki wa eneo hilo ukisoma kwa jina la kanisa la EAGT.
Kama yupo akanushe mtu yeyote kwa pesa yangu. Kanisa lina EAGT, sio kwamba pesa hii ninunua kwa dini nyingine badilishwe kiuni kiuni, ni kitu ambacho haiwezekani. Tumeshirikiana na washirika baharia hapa kujenga kanisa la EAGT. Mchungaji wetu tunampenda, ni mchungaji wa tatu baada ya kuwa wameondoka wachungaji wengine wawili. Mchungaji wa pili aliondoka kwenda kanisa la Calvary, hakuondoka hata na kipande chochote na kubadilisha kama ubadhirifu ambao umebadilishwa kwa kitendo hiki. Kama naye angeweza kubadilisha hivi, tungeona kwamba ana akili timamu au hana akili timamu. Kama mtu anahitaji kuondoka, tukatai kuzuia kuondoka, anaweza kaondoka, lakini tendo la kubadilisha ndilo tendo ambalo tunaona kwa tunaita tunalilani ni la kihuni na la kihuni na sio kihuni tu, la kigaidi.
Kwa sasa kanisa mpaka sasa tuna daftari la waumini wetu hapa la zaidi ya waumini 168, na wote tumekubaliana tunahitaji kanisa letu la EAGT tuendelee kuabudu katika kanisa la EAGT kama jinsi ambavyo tunaabudu hapa muda wote na siku zote miaka yote, lakini pia kama kanisa ambalo tunaendelea kufanya maendeleo yetu kwa ujenzi, kwa kujishikana sisi wenyewe, michango kila wiki tunachangishana kanisani.
Mchungaji Boaz Kazeba ndiye anadaiwa kubadilisha kanisa hilo la EAGT na kuwa AGGCI lililopo eneo la Bugarika, mtaa wa Zahanati, kata ya Pamba, jijini Mwanza.
Sikutaka nifanye kitu chochote kwao, lakini kwa tena umesikia wameniita mimi gaidi, mimi sijui nani sijui muhuni, hapo mimi ni Elshababu sijui. Nashangaa na huyu aliyesema mimi ni muumini wangu wa zamani, na anaposema ametoa kiwanja ana kielelezo. Kiwanja hiki tumemjengea mtu nyumba ya vyumba vitatu na maandishi ninayo, sio kwamba nazungumza kitu ambacho hakipo.
Ili kutaka kufahamu umiliki halali wa eneo hilo upo wapi, EATV ikabisha hodi ofisi ya serikali ya mtaa wa Zahanati na kuzungumza na mwenyekiti wake Mashaka Mkonyoka.
Lakini kimsingi kanisa hilo linaendeshwa na EAGT kama waanzilishi wa kanisa hilo. Siku zote iko hivyo. Sasa kwa wiki moja hii iliyopita imetokea mchungaji Boaz Kazeba ambaye ndiye mchungaji wa kanisa hilo, aliamua kubadilisha jina la kanisa hilo kutoka EAGT na kuwa AGGCI, yani kanisa jipya.
Hadi EATV inatoka katika eneo hilo, bado kanisa hilo lilikuwa limefungwa, huku viongozi wa pande zote mbili wakipelekwa polisi kwa ajili ya mahojiano ili kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.